Mwenyekiti wa bodi ya ligi mzee wetu Mguto, rais wa Federation Wallace Karia, wote walikuwa Mbeya kwa sababu Mbeya kulikuwa kuna nini? Sasa kumbe sisi hatufahamu kuna mashindano mengine yanaendelea huku mitaani. Yapi hayo? Vipata? Twende sasa. Sisi hayo mashindano mengine hatumo, lakini Ndula tumeipata. Wafikishieni taarifa. Fiston Kalala Mayele, top striker, top goal scorer.
Mheshimiwa Rais, wanasema kwamba yule mtu wao amepewa kubazi. Unalijua kubazi?
Wananchi, awadi ilikuwa Mbeya jana, sawa? Hii ngoma ndio ilikuwa watu wanaipigania, sawa? Hayo mengine rabsha rabsha, lakini sisi tumechukua kila kitu mnachokijua. Ngoma hii hapa, medali hizi hapa, na kiatu kinakuja hapa Jangwani. Makofi kwa Fiston Kalala Mayele. Wananchi, Jumatatu tunaenda kumfumua mtu mshono kule. Jumatatu tuna kombe letu liko jingine linatusubiri wananchi. Sisi hatujaacha shughuli zetu kwa ajili ya mzaa mzaa. Yanga Afrika inataka makombe, si ndio? Captain, Captain njoo, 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 njoo. Hebu tuambie Jumatatu nini kinatokea katika uwanja uliokukuza mpaka ukaja Yanga Afrika. Tuambie Jumatatu kuna nini kinatokea.
Wanajua kama naenda nyumbani, pale ni nyumbani, kombe litabaki pale pale, nitalibeba mimi mwenyewe kwa mikono yangu.
Umemsikia Captain? Wananchi, muiombee timu yenu. Mlitupa majukumu ya kuleta mafanikio kwenye timu, tumeleta mafanikio.